Mtoto mdogo.
Ndio uhalisia, kwa sababu sisi wachezaji kwa asilimia kubwa wa Kitanzania mara nyingi sana tunakuwa tumeshafanikiwa, tumeshaingia katika maeneo ya kufanikiwa, ndio unakutana na hao watu. Lakini kwenye maeneo wakati unasafa ulikuwa ukutani na hao watu. Yani mahali ambapo tayari wewe unaweza kuonyesha njia ya kutaka kumfanikio, ndio mtu anakuja kuonekana kwamba anataka kukujua wewe nani, anataka kusimamia. Lakini kipindi chote ambacho wewe ulikuwa una hustle huko chini, hujui kwamba unatoka vipi, haya maisha yalikuwa hayapo. Kwa hiyo sometimes inakuwa vitu kama hivyo. Kuna watu siwezi kuwaongelea, kuna watu wametoka nao mbali na wachezaji wao, kuanzia wako chini wana hustle, hilo siwezi kutoka. Wapo, lakini asilimia kubwa ya watu ambao tunakutana nao, tumekutana nao kwenye maisha yetu, tumeshafanikiwa, mtu kashafika Premier League, Championship, ndio anakutana na mtu ambaye anataka kusimamia. Vitu kama hivyo. Of course, wewe hujui mpaka leo kama mimi niko kwenye wakala gani? Mimi niko mastermind mzee.
Bwana Mauya, tupe tathmini yako kuhusiana na mchezo kwa namna ambavyo game ilivyokuwa dakika 90.
Mchezo haukuwa mbaya sana, mchezo ulikuwa mzuri. Lakini kama ambavyo nimesema mwanzoni kabisa kwamba nadhani approach ya game mwanzoni hatukuanza vizuri. That's why wakapata matokeo ya mapema kabisa, kwa hiyo wakawa wametu destroy. Unajua timu kubwa ikishakutangulia magoli ya mwanzoni, na sisi ni timu ya daraja la kati, naamini natakiwa wachezaji ambao wako machua sana. Kwa hiyo unaangalia kwenye timu yetu, of course wachezaji machua tupo wachache, kwa hiyo ku maintain level ya Young Africans kwa kipindi cha kwanza hususan mwanzoni ilikuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio ugumu ambao ulikuwa katika mchezo huu.
Umesema kwamba wachezaji ambao matured mpo wachache katika kikosi chenu, lakini katika sajili ambazo zimefanyika mnao senior player si zaidi ya watatu, kwa maana ni wengi.
Sasa wewe umeona leo hapa senior player ambao wametambulishwa, umewaona asilimia kubwa?
Mmewamisi leo?
Of course, kwa sababu tulitaka experience yao katika mechi kama hizi. Unaona? Kwa hiyo kuwakosa kiukweli imekuwa, of course naweza nikasema kama pengo. Japo sitaki kuzungumza sana kwa sababu ni mambo ya uongozi na mambo ya technical bench. Lakini hususan tuliwamisi kwa sababu tulitegemea sana experience yao kuja kusaidia kwenye mechi kama hizi. Nadhani umeona tumetangulia magoli ya mwanzo. Kwa hiyo tulihitaji umakini wao, kama wangekuwepo basi nadhani tungeweza kufanya chochote, kama ambavyo tumekuja kurudi kipindi cha pili game ikawa iko 50-50, japokuwa wakawa wanatushambulia lakini sisi tulikuwa tunafika kwao. Kwa hiyo tungekuwa na wachezaji wengi matured, na mimi kungekuwa kuna kitu ambacho kingeongezeka zaidi.
Lakini pia umezungumzia namna approach ya mwalimu kuelekea huu mchezo. Mwanzoni mlikosea wapi, kitendo ambacho mwishoni tuliona ulirudi nyuma, lakini pia kuna nafasi nyingi sana uliweza kuzuia hatari?
Kama ambavyo nimesema approach ya game, nadhani kuna, sitaki sana kuyaongelea mambo ya technical bench mzee. Lakini kiukubwa sana sitaki sana kuyaongelea, lakini kuna watu ambao si kwa upande wetu tuliwategemea na leo hawakuwepo. Hicho ndio kitu kikubwa, ndio maana nimesema approach ya game ambayo mwalimu ya approach na kilichokuja kutokea imekuwa vitu viwili tofauti.
Kwenye mpango kazi.